Habari?
Nzuri, habari ya kwako?
Nzuri kabisa, umependeza.
Asante, na umependeza pia.
Asante.
Natamani msuko wa nywele.
Nikimaliza nitakwambia tukasikia wapi. Hongera kwa tukio ambalo tumeliona, miti 230 si mchezo. Pengine mliwaza nini?
Ili eneo ni jipya, hii shule ni mpya na watoto bado ni wadogo. Tuko na imani kwamba tukipanda miti kwanza ni kivuli, lakini miti mingi ni kwa ajili ya matunda. Mtoto anapokula tunda anapata, inawezekana ametoka nyumbani bila kula, lakini akija huku akakutana na tunda itamsaidia kumsogeza siku katika maisha yake. Na miti ya matunda wanasema unapopanda mti na mtoto akapata faida kutoka pale, unapata baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunawatunza watoto bila kujua tunawatunza watoto. Lakini la tatu ni mazingira ya eneo yapendeze, lakini na mabadiliko ya hali ya hewa ya nchi. Kwa hiyo tumeambiwa tupande miti ili kuweza kubadilisha mazingira ya nchi. Kwa hiyo yanatusaidia.
Hongera sana, nimeona nimefika muda, nimeona tunapanda miti pamoja na wazazi na mengi yamezungumzwa hapa. Sasa kuna hii scenario pengine utanisaidia. Watu wanasema kuelekea uchaguzi ndio tunaona viongozi wanafanya mambo mengi. Yaani utamuona kiongozi sijui kafanya hiki atafanya hiki, lakini nyie mmesema mmefanya kwa sababu ya mazingira. Pengine akijitokeza huyo mtu akanasema tunaona uchaguzi umekaribia bana, viongozi wanafanyaga hivyo.
Maneno hayakosi, lakini ukiangalia kwa mazingira tulionayo kuna miti mingine imeshakuwa mikubwa. Japo kwa sio mikubwa sana, kuna stage, kuna miti mikubwa kidogo na midogo kidogo, lakini hatujapanda leo. Kwa hiyo hatujaanza leo kupanda miti katika shule hii ya Swila. Tumeanza kupanda toka madarasa ya Koboma. Tumepanda wakati tunafungua shule. Tumepanda mwaka huu. Kwa hiyo kila mwaka tunapanda miti 100, ingawaje inaibiwa, lakini tunapanda miti 150, 80, lakini tunapanda miti wakati kwa wakati. Hatujali haya maneno yapo hata kwenye kanga yanaandikwa, lakini wacha waseme, ndio wanaojisikia kusema utamzuia mtu kuongea. Mwacha aongee, wewe fanya kazi za wananchi. Mwenye macho na ambiwi tazama.
Kama ambavyo umesema hapo, baadhi ya miti huwa wanaiba. Pengine hii ambayo imepandwa leo, mmejiandaa vipi kutokana na utunzaji wake? Tumeona wazazi wamepewa elimu hapa, utunzaji wa hii miti utakuwaje?
Na tunazidi kuomba waitunze. Mkuu wa shule amejiahidi, amesema hapo, amesema nategemea na naomba Mungu aniwezeshe niweze kuitunza kwa nguvu zote, wataweka mlinzi kusudi miti iweze kusogea. Ni kweli wananchi wakipita wanachukua. Na sasa hii miti ya matunda.
Sawa, huu ni mwaka wa uchaguzi na tunamjua mgombea wenu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Nyie huku ngazi za huku mmejipangaje kuhakikisha kwamba mitano tena inasalia pale pale?
Ni jinsi gani umewatumikia wananchi. Wanasema ng'ombe anenepeshwi wakati wa mnada. Kwa hiyo ni mambo gani umewatumikia wananchi siku za nyuma kusudi leo wawiwe kukuchagua. Kwa hiyo mimi binafsi nahisi na nadhani na najua nimefanya kwa kiasi changu kwa wananchi. Kwa hiyo wakiniona naridhia kuendelea kuwatumikia, tawatumikia. Wakiona siridhii, watakuwa kuwa wamemchagua na mimi nitamuunga mkono.
Na pengine kwa wakati huo pia tunaona vyama pinzani moto unazidi kuwaka moto kwa sababu ya huu mwaka wa uchaguzi. Tumeona sasa hivi Tundu Lissu amekuwa pale katika uwenyekiti Chadema, anawatisha chochote?
Hatutishi, yeye aje na sisi tumejipanga, tuko imara chini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Sawa, unawaagaje wananchi na miti tumeiona miti takriban 230 na VOT tumeshuhudia hapa, pengine unawaambia nini wananchi?
Nawaambia wananchi tuilinde shule, ni ya kwetu, sio ya mtu mwingine. Shule iko Swila, kwa hiyo watoto ni wa kwetu, sio watoto wengine. Kwa hiyo unapoilinda miti ikakua na watoto wakaweza kupata kivuli pale, watoto wakapata matunda pale, utakuwa umemsaidia mtoto na Mungu atakubariki. Kwa hiyo tuipende shule yetu na tuilinde kwa nguvu zote.
Sawa, asante sana.